Promover TV, a home of testimonies.
Gari yangu ilipata shida huko, lakini barikiwe wewe kwa maombi yako ambao umekuwa unaombea kongamano hili, ameshughulikia. Pale ambapo nilipata uharibifu ndio hapo hapo palikuwepo na malaika wa kuweza kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa katika hili kongamano la kumalizia siku 21 katika maombi ya kuombea kiuno cha mtoto. Na sisi ni nani? Sisi ni kikundi ambacho kinajihusisha na neno kwa mtoto. Neno kwa mtoto, mtoto aliyeko kwenye mazingira magumu ya rohoni. Na hili lilipokuja, limekuja wakati mwafaka sana. Tunambariki Mungu wetu. Ninapenda zaidi kuzungumza wakati wa kufungua, nisome mahali katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema hivi, sehemu kubwa mnalijua kwa kichwa. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi hii e Bwana ya kuyatafakari na kuyasema maneno yako na kuyazungumza na kuyasikia. Uinuliwe, maana wewe unatupenda. Karibu Roho Mtakatifu, sema na sisi, maana Bwana bila wewe sisi hatuwezi neno lolote. Uinuliwe na kutukuzwa. Sifa, uweza, nguvu na mamlaka ni yako wewe, katika jina la Yesu Kristo. Bariki watumwa wako waliofika hapa, wanaosikiliza. Wewe sema na roho zao, zungumza nasi, maana Bwana tunakusikiliza, katika jina la Yesu Kristo, amen. Wakati tunaomba katika hizi siku 21 tukiwa tunaomba tukiombea kiuno cha mtoto wa kiume, na nashukuru Mungu kwa sababu amekuwa akisikia maombi yetu. Mambo mengi yamekuwa yakiendelea na kutokea na kufunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli tunamhitaji huyu msaidizi ambaye Yesu alimzungumzia. Maana ni nani anayejua ulimwengu? Ni nani anayemjua shetani ndani nje? Ni nani anayejua mbinu zake? Ni nani anayejua jinsi ya kuenenda katika ulimwengu wa giza asijikwae? Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu amekuwa ndio kiongozi wetu katika huduma yetu ya mtoto wa mazingira magumu ya rohoni. Na maombi yetu mara nyingi yamekuwa kwa wazazi na kwa walezi wa watoto, watupe mkono wa shirika. Maana yake nini mkono wa shirika? Mkono wa shirika ni pale mtoto anahitaji kusaidiwa. Maana watoto walio katika mazingira magumu ya rohoni, jamani, ni wengi katika jamii yetu, wamejaa. Tunapozungumza hilo, wengine wanaweza wasielewe. Tunazungumza watoto ambao wamefungwa katika kumtumikia shetani. Nasema watoto, ndio watoto. Shetani angojei mpaka ufike umri wa James mko hapa ndio aweze kumwingia. Mimi shetani hana kazi na mimi. Unaona, anajua napashwa niwe nimerudisha kadi mwaka jana, si ndio? Umri wa mwanadamu miaka 70, si ndio? Akiwa na nguvu miaka 80. Sasa mimi sina nguvu. Na mimi na huu ni mwaka wa 71. Napashwa niwe nimerudisha mwaka jana.
Nikiwa na miaka 70. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia shetani, sahau kurudisha kadi. Maadamu Yesu harudi, na ngojea miaka 49 mbele ndio niirudishe hiyo kadi, nikimtumikia Mungu kwa watoto, kuwapeleka watoto mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo wazazi, walezi, hebu toeni ushirikiano. Saa nyingine simu zinapigwa hapa kwa ajili ya kumsaidia mtoto ambaye ameshindikana. Hawa watoto ndio ambao unakuta ukimwambia kitu hasikii. Unashangaa, mbona huyu mtoto ni mtoto mdogo? Lakini ukijaribu kuongea naye, kujaribu kumrekebisha, si walimu, si wazazi, si walezi, si marafiki, hakuna anayemweza. Anamweza mmoja tu. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Yesu Kristo anamweza. Haleluya. Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu, wamngojee Roho Mtakatifu. Na sisi tunamhitaji sana. Unapotuombea, unapotupa mkono wa shirika, tunapowahudumia hao watoto, tafadhali tukumbuke katika eneo hili Roho Mtakatifu afurike kwa nguvu katikati yetu, maana yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu, anamjua shetani. Kwa miaka yote hii 7,000 8,000 ambayo amekuwa akiwajaribu wanadamu kwa kufanikiwa mno. Maana kwa mfano wakati wa Nuhu alipeleka dunia yote isipokuwa mtu mmoja tu jehanamu. Wakati wa Sodoma na Gomora wote, hata yule aliyepona mke wake naye aliachwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kudanganya. Yeye ni mwongo, ni mdanganyifu, na wanadamu ni rahisi mno kudanganyika. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, nguvu hii ambayo Yesu alisema msiondoke kwenda shambani kabla ya huyu, tukimpata huyo, Bwana Yesu asifiwe, tutashinda na zaidi ya kushinda. Mtu mwoga kama Petro alipompata Roho Mtakatifu, ambaye alikuwa ametishwa na kama mwanamke kijakazi, wewe na wewe ulikuwa pamoja na huyu mtu tunayemsulubisha au tunayemtesa. Sasa mwanamke, hujui unachokiongea, huyu mtu sijawahi kumuona. Unaona, aliapa kwa njia zake zote kuhakikishia wote waliokuwa wanamwangalia kwamba hamjui huyu mtu. Nini? Woga. Woga uliingia ndani yake. Lakini hebu muone Petro huyu huyu siku 53 baadaye, siku 53 baadaye nini kilichotokea? Roho Mtakatifu alishuka juu ya watu wote kufuatana na neno la Mungu, na kwa hiyo Petro naye akawa amempata. Ndiye aliyesimama akasema, si tu alimwaddress, si tu alimsemea yule mwanamke au yule kijakazi aliyekuwa amemtisha pale wakati Yesu anateswa, lakini watu wote akasema, nyinyi ndio mliyemshika Yesu yule na kumtesa, sisi ni mashahidi wake. Haleluya. Tofauti ni nini? Alipata Roho Mtakatifu akawa na nguvu ya kusema. Na sisi kama kanisa tujifunze, tujue ya kwamba tunamhitaji huyu Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu aweze kututia nguvu ya kuweza kushinda ulimwengu, kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tunapojaa Roho Mtakatifu, alipojaa hapa kama alivyowaambia kwamba wangojee mpaka wajazwe huyu Roho Mtakatifu. Siku 10 baada ya haya maneno ambapo aliwaambia subirini hapa hapa, halafu yeye akapaa kwenda mbinguni. Naenda nimwombe Baba awatumie msaidizi mwingine. Tunaona siku 10 baadaye aliposhuka wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha. Huyu Petro anasimama tayari ameshapata ile nguvu iliyoandikwa kule katika Matendo 1 kwamba mtapewa nguvu, mtapata nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Akawa shahidi kweli kweli. Tunaona watu 3,000 wanatoa maisha yao kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tutajifunza vyetu, tujifunze hili, tujue ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake wamngojee Roho Mtakatifu wajazwe kwanza. Na sisi bila shaka tusiondoke, tujae kwanza. Uzuri sisi tofauti na wanafunzi wa Bwana Yesu pale mwanzo, hatuhitaji kungoja siku 10 wala siku 20 wala siku 5 wala siku 2. Hatuhitaji kungojea masaa. Roho Mtakatifu ameshamwagwa. Anasema nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo wote tulioko hapa kuna uwezekano wa kujaa huyu Roho Mtakatifu aweze kutusaidia katika majukumu haya yaliyoko mbele yetu Ikiwa ni kupambana na watoto walioko katika mazingira magumu au hata watu wazima. Tunaposema watoto wa namna hiyo, kumbuka ni wote wale ambao wako wanafanya mambo, matendo hayo mmekuwa mnayasikia. Nilikuwa na watoto vijana kama 7 hapa mtaani jana usiku baada ya ibada hapa. Nilipowaona nikawaambia, unajua sisi tuko hapa kwa ajili ya kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Kwa nini? Kwa sababu ndio hivi vinavyotumika katika matendo mabaya. Wakaanza wao kunitajia, wao wenyewe wakaanza kunitajia ushoga, sijui na nini, madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Hawa ndio tunao husika nao sisi. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aweze kutusaidia ili tuweze kuifanya hii kazi kwa ufanisi. Maana Yesu amesema ya kwamba ni mimi nimewaita, nikawaita mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sisi matunda yetu ni watoto tuende nao mbinguni, hasa walioko katika mazingira magumu ambayo shetani amewateka. Wengine na wengi wao wanatekwa bila ridhaa yao. Watoto wanatekwa bila ridhaa yao, hawajui wamwambie nani awasaidie. Basi hapo ndipo unatusaidia wewe kwa kutupigia simu na kutuambia ya kwamba tunahitaji msaada wenu, tuko hapa mahali fulani, mtoto ana shida hii na hii na hii, ameshikwa katika madawa ya kulevya au ameshikwa katika tabia wasioielewa, hashikiki shuleni, hashikiki nyumbani, ni mtu hamsikilizi mtu yeyote, kwa sababu kumbuka, roho ni mtu mzima. Kwa hiyo huyu katika uchawi ni mtu mzima kabisa, na kwa hiyo wewe unapojaribu kumkemea hakusikii, hakusikilizi, kwa sababu yeye amefungwa na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tupe ushirikiano wako mtu wa Mungu katika huduma hii yetu ya mtoto wa mazingira magumu, kwa kumsaidia pale anapohitaji nauli, labda kumleta, anapohitaji labda fedha kwa sababu yoyote ile, kumsaidia urahisi wa kufunguliwa. Shida yetu huwa mara nyingi inakuwa ni hapo, mtu anamtupa mtoto huko, hataki kujua kingine chochote kinachoendelea. Na sisi huduma yetu haina kusema sijui kuna mfadhili sijui wapi au wapi au wapi, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utakapoguswa ukamtumia mtoto wako msaada, basi na sisi utatufanyia iwe rahisi. Kwa hiyo wakajaa Roho Mtakatifu mahali pale, kama Yesu alivyokuwa amewaambia wangojee nguvu ya Roho Mtakatifu, na baada ya na walipojaa Roho Mtakatifu mambo makubwa yalionekana. Na sisi tunaweza tukajaa leo, tunapaswa tujae leo Roho Mtakatifu na tunene kwa lugha. Ole wale wa wale ambao wanaikataa lugha, maana lugha hii imekuwa msaada kwa watu wengi sana, imewaokoa watu katika mazingira magumu sana. Sijui ni mazingira gani utakuja kukutana nayo ambayo yatahitaji wewe kunena kwa lugha. Hebu jaa Roho Mtakatifu, hebu jaa Roho Mtakatifu, na huyu akusaidie katika saa ya kujaribiwa kwako. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno zuri. Mtumishi, Mungu akubariki. Muda huu naikaribisha kwaya ya Manukato, wanaenda kutuimbia mwimbo maalum. Baada ya wimbo huu maalum tutaingia kwenye maombolezo. Leo ni siku yetu ya 21 na tupo hapa kwa ajili ya kumlilia Mungu. Kwa hiyo baada tu ya kwaya hii kuimba, tutaingia kwenye maombi ya maombolezo. Karibuni kwaya.
Hebu
Katikati ya machozi Mungu atasimama na kukuangalia. Katikati ya machozi uliyotoa, yuko Mungu anayesikia na yuko Mungu ambaye anajibu kwa moto. Katikati ya maombi haya ya siku 21 toka tulipoanza mpaka leo, tunamshukuru Mungu maana amekuwa ni maombi yenye baraka, na tunaamini hatujafunga bure, hatujaacha kula bure, bali yuko Mungu anayetusikia. Tunaamini katikati ya maombi haya Mungu atatenda yale mahitaji ambayo tulikuwa tunayaombea. Leo ni siku yetu ya mwisho, tunasindikiza maombi yetu na sadaka. Leo ni siku yetu ya mwisho, tutasindikiza maombi yetu na sadaka. Hii sadaka ambayo tunaisindikizia maombi sio sadaka ya kawaida kama tunavyotoa sadaka ya amani. Hii ni sadaka ambayo inabeba yale mahitaji yako, inabeba kile kitu ambacho kilikufanya wewe usile, usinywe kwa siku 21. Ndio hii sadaka ambayo tunaenda kuitoa muda huu. Ni sadaka ambayo unaitoa kwa kupitia hiyo sadaka, huku unatoa huku unaisemea ile sadaka. Kwa kupitia hiyo sadaka Mungu ataangalia ile hitaji ambalo ulikuwa umelibeba katika siku 21. Katika Mwanzo kuna wale watoto ambao walikuwa na watoto wawili walizaliwa, Kaini na Habili. Wale Mungu aliwaomba sadaka, na aliwaomba sadaka alijua mioyo yao. Mmoja alipeleka kitu kilicho kinyonge na mmoja akapeleka kitu ambacho ni kizuri, kilipendeza moyo wa Mungu. Usimtolee Mungu kinyonge, kwa sababu unapotoa kwa Mungu ni uzito ambao, ni heshima gani ambayo unampa wewe Mungu. Sadaka unaitoa ni heshima ambayo wewe unampa Mungu wako, na unajua mwenyewe uzito wa sadaka. Naomba niongee kitu kimoja kabla tujatoa sadaka. Kile ile hitaji ambalo ulikuwa unalibeba, mfano kama mtoto wako alikuwa na shida fulani, umebeba mtoto wako wa kiume katika hizi siku 21, lile tatizo ambalo alikuwa nalo, malango ya kuzimu yanamfunga mtoto wako kwa kutumia sadaka. Hawezi wakamfunga bila sadaka, maana unajua sadaka ina nguvu. Akimfunga na sadaka, lile teso litakuwa lina mashuko kwa sababu kuna sadaka. Sasa tumeingia kwenye maombi ya siku 21, leo tunaenda kutoa sadaka, tunasindikiza yale maombi. Kwa kama wao walimfunga na sadaka, na sisi tunamfungua kwa sadaka. Muda huu nakaribisha kwaya Habari Njema, nakaribisha kwaya, mtaimba wimbo mmoja, wakati huo tutakuwa tunatoa matoleo yetu. Kuna bahasha ambazo ziligaiwa. Kama hujapata bahasha, muone mratibu akupe bahasha. Hiyo sadaka utaiweka kwenye bahasha. Kuna bahasha ambayo tuligaiwa, kama hujapata bahasha, mratibu yupo atakupa hiyo bahasha. Hizo sadaka tunaweka kwenye bahasha. Wakati watu wanatoa sadaka, nakaribisha kwaya kwa nyimbo moja.
Sadaka.
Amen. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya matoleo. Bwana, asante kwa kila mmoja aliyenyoosha mkono wake kukutolea wewe. Ni ishara ya upendo Bwana, si kwa sababu anavyo vingi, ila ni kwa sababu ya upendo wako. Maana neno lako linasema tusiingie nyumbani mwako mikono mitupu, nao wanalo jambo la kukugusa wewe Bwana, kupitia sadaka ambazo wanao wametoa ni kwa ajili ya kusapoti huduma yako. Jehova, waguse waonekanie. Walio wakulima Bwana, endelea kuwajaza. Walio wavuvi Bwana, endelea kuwapa neema yako Bwana. Hata wafanyakazi endelea Bwana kuwapa neema yako. Kila mmoja aliyenyoosha mkono wake Bwana asipungukiwe, bali neema yako iwe pamoja naye. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunavunja na kuharibu kila kazi zote zinazoleta roho ya ugumu katika kukutolea wewe. Zaidi ya yote Bwana, ambaye hajanyoosha mkono kukutolea wewe, Jehova, achilia neema yako, mpe mafuta tena ya kujua thamani yake ambayo Bwana umempa, na siku nyingine atakapoingia kwenye hema lako asiache kukutolea wewe. Tunalitukuza jina lako Ebeneza. Sante kwa sababu wewe ni mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen. Mungu akubariki mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda wetu mzuri sasa wa kwenda kusikia neno la Mungu. Ninamkaribisha mhubiri wetu, akati anakuja hapa mbele wote tutasimama. Karibu mhubiri.
Uhimidiwe Mungu wetu, ushukuriwe El Shaddai. Baba, sifa ni zako na utukufu ni wako Jehova. Tuko hapa Tanzania, umetupanda kwenye udongo mzuri Mungu wetu. Asante chemi chemi ya uzima, asante Baba usiyeshindwa chochote. Mungu wa Isaka, Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, pewa sifa Baba. Tuko mbele zako Mungu wa Isaka. Leo ni hitimisho la maombi yetu siku 21 kwa habari ya kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Roho Mtakatifu karibu, usitupungukie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Makutano haleluya, makutano haleluya. Kabla hatujaendelea, niseme jambo hili kwa habari ya Radio Standard. Kwa wale wote ambao mikoa mitano radio hii inafika, tulikuwa tunatoa sadaka. Wengi sana walikuwa wananipigia simu na wengi sana walikuwa wamefunga. Kila mmoja alikuwa na jambo lake. Wakati mwingine hata wakiniambia kwangu ilikuwa ni ngumu sana kuelewa. Kwa hiyo nikukaribishe sana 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 msikilizaji wa redio hii hapa Singida, Standard Radio. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa umefunga pamoja na sisi, lakini hata wewe ambaye ulikuwa pia hujafunga, ila kila nilipokuwepo redioni kwenye kipindi, kila kipindi niliona ushirika wako, niliona walivyokuwa na kiu ya Mungu. Wengine wako Tabora waliniambia, mwalimu, tungeweza kufika, lakini maisha yetu ni magumu sana. Niseme ya kwamba tulikuwa kwenye eneo la utoaji wa sadaka. Vile alivyotangulia kusema kiongozi wa ibada, sadaka inasindikiza maombi yako. Unaweza ukasema sasa nitafikaje Singida? Kikapu cha kutolea sadaka ni 0768972891. Ni namba ambayo imezoeleka sasa kwa habari ya hii redio, hasa kwenye hichi kipindi. Mara nyingi sana wengi wamekuwa wanatumia namba hii. M-Pesa yake itakuja Mwalimu Glormina Venance Mpua. Sadaka yako itakuwa imefika 076897 0768972891, Glorimina Venansi Mpua. Baada ya kutoa sadaka hizi za kusindikiza haya maombi, tutakuwa na maombi ya siku tatu ambayo tutaanza siku ya Jumatatu masaa 72 kwa wale wote ambao tunatoka Arusha. Tutasimama sana kwa habari ya hayo maombi tukibeba hizi sadaka zenu. Kwa hiyo bado tuna safari. Baada ya kumaliza yale maombi, hata wewe mwenyewe utaona sasa kuna hali fulani ambayo uzito uliokuwepo mkubwa sana, na kuna wengine pia wamesindikiza, wameweka sadaka zao wakaweka na mahitaji yao. Roho Mtakatifu alituambia ya kwamba baada ya kumaliza tu tutakuwa na maombi ya masaa 72 kavu ya bila kula chochote. Tunatamia bahasha yako. Kwa hiyo wewe ulioko redioni, kikapu chetu cha kutolea sadaka ni hicho 0768972891. Lakini wewe ulioko Promover TV, wewe sasa umekuwa mwenyeji, sione kama ninaweza nikajitambulisha sana kwako. Mwaka wa pili sasa tunamaliza tukiwa hewani na Promover TV. Masomo haya yameendelea kwa muda mrefu sana. Mwaka jana tulivunja madhabahu, halafu tukamfichua mtoto wa kiume mahali alipokuwa ameshindwa. Mwaka huu tuko hapa sasa kwa habari ya kumwombea kiuno cha mtoto wa kiume. Kwa hiyo wewe msikilizaji na mtazamaji wa Promover TV, hakikisha sadaka yako inatufikia. Halafu siku ya Jumatatu tunapoingia kwenye haya maombi ya kuatamia sadaka yako, sadaka yako isikose kwenye hiyo madhabahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya, twende tuomege mkate pamoja kwa dakika hizi ambazo Bwana ametupatia neema nazo. Tulikuwa kwa habari ya somo, tumetembea mtembeleo mrefu sana. Tulizungumza kwa habari ya aina tano ya wana wa nyoka, aina tano ya majitu. Promover TV tumeachilia vipindi vingi sana YouTube. Standard Radio tumekuwa live vipindi kwa mara tatu. Tumejaribu kugusagusa kwamba kwa nini mtoto wa kiume inafika mahali anashindwa kabisa. Vina saba viko wapi? Kwa sehemu tumejaribu kugusagusa. Kwa hiyo kwa wewe msikilizaji wa redio ya Standard utakuwa angalau kidogo umepata. Aha, mzigo kwangu umeendelea kuwa mkubwa sana, mkubwa sana, hasa nilipoingia kwenye hii redio. Kipindi cha kwanza tulipata vijana waliotupigia simu watu 30, lakini vijana 28, wawili tu wa mama wenye kesi za kufanana. Tena mmoja tukiwa pale studioni anasema, jamani, mimi niko wazi, mimi nalalaga na ng'ombe na wana wa Amoni. Kumbe ni mabaki wapo, wapo, wapo. Na haya mabaki, nilipokuwa redioni nilikuzungumzisha sana, nikakwambia hiyo ndio vinasaba vinavyokaa kitandani, ndio inaleta ile hali ya zile ndoto, zile ndoto, zile ndoto, ndoto za tendo la ndoa, ndoto ambazo unashare na mwanamke usiyomjua, unashare na mwanaume usiyomjua. Hizo ndoto zinaletwa na huo ufalme. Kwa hiyo masalia ya wana wa nyoka yapo, masalia ya wana wa nyoka yapo. Aha. Unaweza ukasimama kumhukumu sana mtoto wako wa kiume, unaweza ukasimama sana kumhukumu jirani yako, unaweza ukasimama sana kumhukumu, mbona fulani alifanya hivi, mbona fulani ametenda haya. Ikiwa kuna vinasaba vya ujinini hawezi kukwepa. Hivyo linarudi lile neno kwamba heri wapatanishi, hao wataitwa wana wa Mungu. Kwa hiyo unabaki wewe kwenye ile roho ya upatanishi, ili ufalme wa Mungu usimame uvunje. Usipouvunja utalalamika sana, usipouvunja utakaa katika hayo maisha sana, na hayatakusaidia, hayatakusaidia kabisa. Hivyo ukija kwa yule nani aliyopigwa na Daudi, Goliati. Goliati alikuwa ni mzamzamu. Ndio maana Mungu alisema sitaki kushindana na hawa. Kwa hiyo masalia yapo, haya masalia yapo, na kwa sababu yapo masalia ni changamoto. Katika Mwanzo 6:3 Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naigairi kwamba nimewafanya. Kwa nini Mungu anasema hayo? Uzao wa nyoka ulikuwa umekuwa mwingi sana, mwingi sana, mwingi mno. Uzao wa nyoka, uzao wa nyoka umetanda kila eneo. Yeye Mungu hachangamani na uzao wa nyoka. Yeye Mungu hasimamii kwa habari ya uzao wa nyoka. Ndio maana shetani alivyoamua kumsaliti Mungu, Mungu alimtoa kwa sababu yeye hachangamani, yeye hachangamani kabisa. Yeye ni mfalme wa wafalme, tena ni Mungu mwenye wivu. Sasa hizi madhabahu tunazoziacha zinaleta utendakazi wa vinasaba kwenye kiuno cha mtoto wa kiume. Mwanzo 6:7 hadi Mwanzo 5, Mwanzo 6:5 hadi 7. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akaghairi kwa kuwa amefanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitafutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na wanyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana naligairi kwamba nimewafanya. Hapo sasa Mungu mwenyewe, kwa nini anagairi? Kwa nini amechukizwa? Haya machukizo leo ndio yanayosimama kutesa kanisa. Haya machukizo leo ndio yanayosimama kuaibisha kanisa. Mbona watu wameenda wapi? Kwa nini ushoga umetanda kwa watoto wetu? Unapomzaa mtoto wa kiume ni gharama sana. Unamzaa mtoto wa kiume kesho awe heshima kwa mama yake, awe faida kwa mama yake. Leo heshima kwa mama yake, faida kwa mama yake iko wapi? Swali langu ni hili, waombolezaji tuko wapi? Ushoga unazaliwa kwa watoto wetu. Waombolezaji tuko wapi? Tuko wapi? Hatimaye wa baba wamevamiwa na roho ya wasamsamu, hatimaye wanabaka watoto wadogo. Hiyo ni nguvu. Yaani hata kama mngempa adhabu zote, adhabu zote mpeni, mpeni, lakini hawezi kuacha hiyo tabia mpaka mrudi huku nyuma kwenye shina muweze kumsaidia huyu mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume aliye fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume aliye heshima kwa mama Nikampigia simu yule mtangazaji ambaye tuko naye kwenye hicho kipindi, akaniambia, oh, hii kitu ni mbaya, nimesoma masomo ya biology, hii kitu ni mbaya, hii kitu hana uwezo wa kuzaa tena. Hiyo jamii tuko nayo hapa Singida, hiyo jamii tunatembea nayo, hawa wana ndo wana wetu, tunategemea kesho wawe na familia, tunategemea wawe baba bora, tunategemea wawe wachungaji wazuri, tunategemea wawe mitume na manabii, tunategemea wawe watangazaji wazuri wa vyombo vya habari, tunategemea mawaziri kuwatoa hapo, tunategemea marais kuwatoa hapo, tunategemea kitu ambacho sijui nikwambie nini. Uzuri wa mtoto wa kiume. Sasa huyu mtoto wa kiume hana kiuno tena, kiuno kimeisha, hawezi tena. Maisha yake yote labda pengine ni kujichua, maisha yake yote yeye ni ushoga, na ameamua hiyo fungu. Mama yake upo na baba yake upo, lakini huwezi kujua. Yaani hata mimi mwalimu leo nimekuzidi kujua ya kwamba kwenye hii mikoa mitano tayari nimeshakamata vijana 25. 25 hawana uwezo wa kuoa wanawake. Wao watatu wao wameoa, lakini mmoja analalaga na ng'ombe, na mke wake amesema ni bora nishare na ng'ombe kuliko nishare na mwanadamu, mimi na wivu. Kula kwenye ng'ombe kuna vinasaba vya ng'ombe, huku kwa mwanadamu kuna vinasaba vya mwanadamu. Huku kwenye ng'ombe unakwenda kuvitoa, unavileta hapa. Ukimaliza haja yako kwenye ng'ombe, utarudi kwa mke wako. Mke wako atakwenda kushika mimba. Unategemea nani anazaliwa pale? Vinasaba vya ng'ombe. Unashangaa unazaa mtoto haongei. Jamani, majirani zangu wameniloga, majirani zangu ni wabaya, mtoto wangu haongei. Angalia vizuri, kuna vinasaba vimetoka wapi? Kuna vinasaba vimetoka wapi? Mimi sijui kama unaona kwamba ni kuna ulazima wa kwenda mbele za Baba yetu wa mbinguni na kumwambia kwamba Baba, wana wetu wameharibika, wana wetu wameoza, wana wetu hawawezi chochote. Sijui kama una machozi, sijui kama una machozi, sijui kama unatamani kwamba Bwana afinyange kwa upwa mwana wako. Yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Wana wa Zamzamu wote unao uwezo wa kuwakusanya kwa jina la Yesu, unao uwezo wa kuwakanyagia chini. Huyu mtoto ambaye hana uwezo hata wa kuzaa, hawa 25 wengi wao walikuwa ni wateja, wengi wao walikuwa wanavuta bangi kule na kule kule na kule, wengi wao wamekosa matumaini kabisa, hakuna matumaini tena. Swali langu, tuna uzao hapo tena? Bado waone kama ni sababu tu, na ule ufalme wa wana wa nyoka una nguvu kiasi kwamba una uwezo wa kukufinyilia. Kwa mfano, kwenye familia yako kuna mtu ana uvuvio wa hizo nguvu, yaani ana uwezo wa kusimamisha.
Wakati nikiwa kwenye haya maandalizi ya hii huduma, Mungu atusaidie sana. Mungu akanisemesha kwa upana kabisa kwa habari ya mikanda. Leo nataka tuombe kwa habari ya mikanda. Muda wangu hauniruhusu kabisa. Najua mtu wa Tabora anatufuatilia. Ninajua mtu wa Mwanza yuko hewani sasa. Najua Manyara, mikoa yote mitano mahali ambako redio hii inasikika, na popote pale Promover TV inaposikika, wako pamoja na sisi. Na haya mambo yote nimeyasema sana Promover TV, lakini pia nimeyasema sana redioni. Bwana aliniambia kwa habari ya mkanda, kwa habari ya mkanda. Mkanda wa baba yako una nini? Mkanda wa ndugu yako wa kiume una nini? Unauona kama mkanda, lakini kweli je ni mkanda? Niliona kwenye ulimwengu wa roho, mikanda mingi sio mikanda, imesimama nyoka, ufalme wa Ogu, ufalme wa Ogu. Kwenye kile kichwa cha kufungia mkanda, hapo hapo hicho kichwa kimegeuzwa kuwa kichwa cha nyoka. Sasa unategemea nini kwa huyo mtoto wa kiume? Ufalme wa Ogu umesimama, ufalme wa Ogu umetamalaki hapo, umemmilikisha huyo kijana, anaona kama amefunga mkanda, lakini kiukweli hakuna mkanda hapo, liko joka, huko ufalme wa nyoka. Unashangaa, nilikuwa tajiri mzuri, nilikuwa na maisha mazuri, mambo yangu yalikuwa safi, kazini kwangu nilikuwa na kibali, bosi wangu alinipenda sana, matumaini makubwa aliachia kwangu. Ghafla tu nilipoenda kununua mkanda duka fulani, ghafla nikaanza kuumwa UTI, ghafla nikafukuzwa kazi, ghafla nikafukuzwa kwenye familia, nikafukuzwa, siko tena kwenye boma, siko tena kazini, siko Amen. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa Standard Radio. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nichukue nafasi hii kushukuru timu nzima ya Promover TV kwa kutusaidia kuwepo hewani karibu dunia nzima. Kwa habari ya Promover TV tunafuatiliwa na watu wengi sana, zaidi ya 100,000, na tumeona upendo wao na wengi sana wamefunga. Lakini pia kwa habari ya Standard tumeona wingi wa watu kufuatilia haya masomo. Bado tunamshukuru Mungu sana sana sana. Kwa wewe wa Promover TV, ambatana na sisi kwa kipindi kingine cha jioni, lakini kwa wewe wa Standard Radio, basi namba zetu za simu ni hizo 0768972891. Tutawasiliana na tutafanya mazungumzo na wahusika, tuone kama wataendelea kutupatia vipindi redioni kwao. Salimia sana mkurugenzi, mwambie tunampenda. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nawapenda, nawajali, nawathamini zaidi ya yote nawaombea. Tutamaliza, bado tuna vipindi viwili, kipindi kiko jioni na kipindi kiko usiku, na kesho tutamalizia. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Naomba nirudishie microphone kwa
Promover TV, a home of testimonies.